Naam, naam.
Natamani watu wajue kwanza, nje ya shughuli unazozifanya kwenye burudani huku, kitu gani kinakuvutia zaidi?
Naam. Unajua sisi wanasayansi wakati tuko busy sana kiasi kwamba masaa 24 katika siku waga hatutoshi kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo burudani tunafuatilia, ingawa kidogo sio kivile sana, lakini tupo kidogo, lakini yes, lakini sio kivile.
Tupo kidogo.
Yes, kwa sababu kidogo, naam.
Katika no, endelea, endelea.
Kwa sababu kidogo mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa mfano mimi masaa 24 katika siku huwa yanitoshi kufanya shughuli zangu.
Hakutoshi?
Hayanitoshi masaa 24.
Bana.
Mimi huwa nashangaa sana mtu anakuambia kwamba anaenda kijiweni kupoteza muda. Mimi natamani huo muda nipe mimi.
Da.
Acha bwana.
Yaani ule muda ambao mtu anaenda kupoteza kijiweni wakupe wewe.
Ama anaenda kupoteza nipe mimi kabisa. Kwa sababu mimi nautafuta muda huo siupati. Kabisa. Ndio maana huwezi kukuta mimi nimekaa kijiweni, haiwezekani. Kwa sababu masaa 24 katika siku kazi nilizonazo hayanitoshi.
Si ndio?
Yes.
Kwa mimi mtu mwingine ambaye naona sasa hizo.
Inawezekana anataka siku ziongezwe huyu. Yaani siku ziongezwe masaa, siku hata iwe na masaa 48 hivi.
Ingekuwa vizuri zaidi. Sema ndio hivyo, haiwezekani, lazima upate, lazima ulale, unataka utaki, lazima upate muda wa kupumzika. Kwa sababu ili uwe mwanadamu kamili lazima upate muda wa kupumzika kila siku angalau masaa 8.
Sure, kweli.
Kama unalala muda kidogo, utakuwa mtu wa ajabu. Kwa sababu uwezo wa kufikiri utapungua, uwezo wa utulivu utakuwa huna, itakugharimu kwenye maisha yako yote, hata uenda sawa sawa kama inavyotakiwa.
Si ndio? Ulikuwa unaniambiaje Chipenga?
Yes.
Mimi ile nilitamani nijue katika ule muda wake mdogo kidogo ambao anaupata, ambao anasema anafuatilia kidogo music, watu gani anawafuatilia?
Ndio.
Na hao watu tunawafuatilia lifestyle yao vipi na kufurahisha?
Swali lako kwa mtu mwingine ni jepesi, lakini kwangu mimi ni swali zito sana.
Na wewe mtabibu unaweza kumsaidia pia msanii ambaye unamzimia labda.
Hapo unajua wao wote ni vijana wetu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunataka vijana wetu wote wakue kwa pamoja.
Kweli.
Na sisi tunawapenda wote. Kila ambaye anaimba nyimbo nzuri ambazo zina ujumbe mzuri, sisi tunamsupport na tunampenda na tunamuunga mkono kabisa.
Kweli.
Wote hao ni vijana wetu na tunawaunga mkono kwenye wanachokifanya kama ni chema na kinalifaidisha taifa.
Si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu wewe ni umesema unakuwa busy sana. That means kwamba kuna mengi ambayo inawezekana huku waga unakutana nayo, unayaonaga tu mitandaoni au unayasikia pia kwa watu, bwana msanii fulani kafanya hiki au mtu fulani anayejihusisha na sanaa kafanya hiki. Kwa dakika chache ambazo tunaweza tukakupa hapa sasa hivi, vitu gani ambavyo unahisi labda huku kwenye burudani vya kitabibu vinaweza vikawasaidia hawa vijana wetu ambao wanafanya entertainment kwa wewe unavyojua wewe?
Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Unajua mwanadamu jinsi alivyo ni tegemea na kile ambacho anakula hasa. Kwa sababu unajua mwili wa mwanadamu huwa hauna sehemu nyingine yoyote ya kwenda kukota malighafi. Unajua mwaka 2009 kwenda 2010 hivi nilianza kufanya tafiti kujua mwanadamu afanye nini ili asiume kabisa kwenye maisha yake yote.
Ndio.
Kwa hiyo nikagundua vitu 60 ambavyo ukivifanya hivyo huwezi ukaumwa kabisa kwenye maisha yako yote.
Ili yaani vitu 60 ambavyo mwanadamu akifanya hawezi kuumwa.
Ukivifanya huwezi ukaumwa kabisa. Yaani na magonjwa yatapita huko, utapita huko.
Vitu gani hivyo?
Labda kwa sababu ya muda nitaje tu kadhaa, tutakapoisha tutaishi hapo hapo.
Sawa.
Wanaume ambao hawana nguvu za kiume wakienda kazini wavae taulo.
Wafae?
Wavae taulo.
Wanaume ambao wakienda
Hawana nguvu za kiume. Wakienda kazini wavae taulo.
Kwa nini taulo?
wavae taulo wanapoenda kazini.
Kwa sababu unajua kwa mfano vijana nyinyi wengi mnapenda kuvaa modo. Sasa unapokuwa unavaa modo, hizi nguo za kubana hizi huwa zinaenda kubana kodani zako. Unajua kodani za mwanaume jinsi zilivyo, kukiwa kuna joto huwa zinalegea ili zipate hewa. Kukiwa kuna baridi zinajisogeza karibu na mwili ili zipate joto.
Ndio.
Sasa kama unavaa nguo za kubana, na maana zikitaka zilegee zijiachie zinashindwa. Yaani kama kuna joto zitaka ziachane na mwili zipate hewa zinashindwa. Kwa sababu unakuwa umezibana na hizo nguo ambazo unabana. Ndio maana hizi nguo ambazo zinabana hizi sio salama sana kwa afya yako. Na ndio maana mwanaume kama unavaa nguo za kubana hizi, wewe lazima utakuwa mgumba tu. Kabisa. Kabisa, kwa sababu mbegu za mwanaume huwa zinazalishwa kwenye korodani. Na huwa zinaathiriwa kabisa na joto. Yaani joto likiwa jingi kwenye maeneo yako ya korodani. Na ndio maana watu wengi sana ambao wananyua vyuma pia na wenyewe wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili la ugumba. Kwa sababu maeneo ya korodani yale joto haitaki kuwa jingi. Yaani korodani zenyewe huwa zinajibalansia joto lake. Joto likiwa jingi zinalegea ili zipate hewa. Joto baridi ikiwa kali zinasogeza karibu na mwili zipate joto. Kwa hiyo kama unavaa nguo za kubana upo kwenye changamoto. Kwa mfano nguo kama za brother hizi, hii safi sasa.
Hii hapa.
Ya, hivi sasa.
Na hii si sawa kabisa.
Hii sawa kidogo.
Ila hii ndio inatakiwa hii.
Hii safi, hii si kama yako tu, hizo zinafanana kidogo.
Hapana, hapana bwana, hapana. Ya kwangu kubwa kuliko ya kwako.
Kwa hiyo inabidi watu wanapoenda makazini wao wanavaa misuli sasa.
Hasa wale ambao wana changamoto ya nguvu za kiume au vae nguo ambazo ni pana. Na unapolala usiku basi jitahidi ulale bila nguo kama unaweza, ili viungo vyako vya mwili vipate hewa. Kama mwanaume kama una shida ya nguvu, kujijengea tabia kwa unalala bila nguo, itakusaidia kuimarika vizuri sana.
Bila wasiwasi wowote.
Twende ya pili.
Cha pili?
Jambo la pili. Nimesema 60.
Ndio.
Kwa hiyo naenda cha pili.
Kweli.
Kulala chumbani ni hatari kiafya.
Kwa nini tena sasa tulale juu ya bati?
Kulala chumbani. Kulala chumbani sio salama kiafya kwa sababu hapa naongelea kile chumba ambacho unakuta mtu amelala, madirisha amefunga, milango amefunga. Sasa unajua siku hizi kumekuwa na feni hizi, kuna AC. Mtu akiwa amelala ndani mle kuna amewasha AC, amewasha feni, anajiona yuko salama.
Ndio.
Lakini mwanadamu yote ile ana afya njema, unatakiwa upate hewa kutoka nje. Unajua mwanadamu yote anaweza kaishi hadi wiki nzima bila kula chakula.
Wiki nzima bila kula chakula chochote.
Bila kula chakula unaweza kaishi, unaweza kaishi. Lakini ukikosa hewa ndani ya dakika 3 unaga mashindano.
Ndio.
Kwa unagundua hewa kwa mwanadamu ni bora kuliko chakula. Hewa kwa mwanadamu ni bora kuliko kitu kingine. Sawa? Sasa kama unalala sehemu, milango umefunga, madirisha umefunga, upate hewa kutoka nje, huwezi kuwa na afya njema. Kuna baadhi ya watu wanakula vizuri, chakula kizuri kabisa, lakini bado afya zao ni tia maji, tia maji, wana afya mgogoro. Kwa nini?
Ndio.
Kwamba unakula chakula vizuri, lakini mwili wako ili ukichome kile chakula unahitaji hewa. Kama upati hewa, na maana mwili wako utashinda ukichoma kile chakula kwa ufasaha. Au wewe mgonjwa unaumwa, unatumia dawa vizuri, lakini haupati hewa kutoka nje. Hapa napongelea hewa, siongelei AC au feni, naongelea hewa kutoka nje kabisa.
Okay.
Oxygen yenyewe kabisa original.
Ehe, naam. Na kama upati hewa ya kutosha, wewe muda si mrefu utakuwa mwanachama wa chama cha PKK.
Utakuwa
Mwanachama wa chama cha PKK.
chama cha PKK.
Kirefu chake nini?
PKK hiki ni chama ambacho mwenyekiti wake ni Pressure.
Pressure.
Mwenyekiti.
Ndio.
Halafu katibu anaitwa Kisukari.
Ndio.
Halafu mwenyekiti Pressure, makamu mwenyekiti Kisukari, halafu katibu Kiharusi. Hiyo ndio PKK.
Bana.
Sasa ukishaingia kwenye hii familia kuchomoka ni vigumu sana. Kwa sababu unapokula chakula unatakiwa upate hewa ya kutosha ili mwili wako uweze kukichoma. Na kati ya mfumo ambao mwili wako unautegemea sana ni mfumo wa upumuaji.
Ndio.
Sasa mfumo wako wa upumuaji ukiwa dhaifu kwa sababu upate hewa ya kutosha, kila kitu kwenye mwili wako kinakwenda vibaya sana.
Bana.
Huwezi kuwa na afya njema kabisa.
Hicho ni cha pili.
Yes.
Sasa dokta, kuna clip moja Sepenga umekuwa ukinitumia mara nyingi ukikutana nayo ya Harmonize akiwa ana perform kwenye stage, anapiga dude lake la piano ile waga anajiangusha ile ka. Anacheza anacheza anapiga piga hivi afu anaanguka hivi ta mzima mzima. Kiutabibu kabisa kijana wetu huyu kwa anachokifanya matatizo yake kiubinadamu yanaweza kawa ni yapi? Kwa sababu anajiangusha angusha sana, labda inawezekana labda ndio njia yake ya kujitafutia ugali.
Sawa sawa. Hii video nishaiona, nishaikuonaga clip moja, lakini yeye anavyoanguka naona anaanguka alifundishwa jinsi ya kuanguka.
Ndio.
Anguka kizembe kizembe, usimuige.
Ndio.
Ukimuiga utavunjika. Anavyoanguka yeye anaanguka kitaalamu zaidi. Yaani anguka kama mzigo.
Ndio.
Naona kuna maarifa fulani anayo. Anapokuwa anaanguka, anaanguka kidi. Najua ni kama wale jamaa ambao wanacheza cheza mchezo wa karate hii. Kuna namna unafundishwa ukianguka isiweze kukuletea madhara.
Si ndio?
Kwa hiyo usimuige.
Kwa yule Harmonize anaweza kama mwanakarate yule.
Sasa huko siwezi kuingia, lakini huenda amefundishwa mbinu za kuweza kuanguka.
Za kuanguka.
Yes, ambayo inamsaidia haumii, lakini ukiiga iye itakugharimu.
Si ndio?
Kwa hiyo siige.
Cha tatu.
Watu ambao hamna kazi, nikiamka asubuhi nje nyumbani kunisalimia.
Waje kusalimia?
Tuje kwako.
Kunisalimia mimi.
Kwa nini?
Watu ambao mna kazi, yani majobless, wakiamka asubuhi waje nyumbani kunisalimia.
Asa Kobe itakuwaje?
Kwa sababu watu vijana wengi ambao hawana kazi au labda yuko likizo au ni mama wa nyumbani. Siku hizi vyoo vina bafu la ndani. Kwa hiyo mtu atoki nje siku nzima. Hili jambo ni hatari sana kiafya. Kwa sababu mwanadamu yote ili una afya njema, unatakiwa utoke nje kwanza upigwe na jua angalau dakika 40 kila siku.
Dakika 40.
Kila siku. Hii ni unataka au hautaki. Kwa sababu jua likigusa kwenye ngozi yako inasaidia kuyeyusha mafuta machafu au rehemu. Ambazo hizi rehemu zinapoyeyuka zinageuza kuwa vitamini D.
Ndio.
Ambayo vitamini D inaenda kuboresha kinga yako ya mwili. Sasa wewe kama haupati hili tatizo, kama upate jua, utapata ugonjwa wa kuzidi kwa cholesterol. Maana kuna ugonjwa unaitwa cholesterol, kuzidi kwa rehemu au mafuta machafu ndani ya mwili. Kati ya sababu au chanzo chake ni pale ambapo unakuwa upati jua la kutosha.
Ndio.
Kwa sababu jua itageuza yale mafuta machafu kwa vitamini D, ambayo vitamini D itaboresha kinga yako ya mwili. Kinga yako ya mwili ikikaa sawa, uwezo tunasema metabolic, yani uwezo wa mwili kuchoma chakula chako, kuchoma chakula ndani ya mwili wako unakuwa uko juu sana. Itakusaidia kuwa na afya njema na magonjwa utasikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo itakusaidia kukaa vizuri kabisa. Na
Kwa hiyo inabidi watu wakiamka asubuhi wao wanakuja kukusalimia.
Wapate jua.
yes. Sasa wakati watu wanakuja kunisalimia, si pale njiani wanapigwa na jua.
Mazoezi pia. Unakaa mbali?
Kwa hiyo mimi sikai mbali. Kwa hiyo wakifika Mbezi Beach, Mbezi shule, wanipigie simu hapo nitawaelekeza.
Mbali anaweza kawa anakaa, hawezi kujua bado unatokea Kiburugu Mbagala.
Cha nne kakaangu.
Kabisa. Kwa mfano pia nimeona kabla sienda mbali, nimeona vijana nimeona siku hizi kuna wanaume wanafanya challenge kwenye mtandao.
Cha nne. Wanacheza za
Eti sasa
Wala
wasanii.
mwanaume kufanya challenge inapunguza
Kwani
mwanaume hii au kwenda photoshoot, haya mambo yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Na kibaya zaidi unakuta sasa hivi mwanaume kuna challenge, sisi mguu unafanyaje si hivi.
Bana.
Eti na wanaume wanafanya
Ile ya kuganda ile.
Nicki Minaj pose hiyo.
challenge ambazo wanaume sisi tunafanya. Sawa?
Challenge za kiume sasa. Tembea kwa mguu kutoka hapa hadi Mwanza, hizo ndo challenge za kiume. Challenge za kiume ni kupanda mlima Kilimanjaro kwa mguu mmoja.
Ndio.
Hizo ndo challenge za kiume.
Bana Unarukaruka hivi maana yake sasa chima sasa.
Hadi juu kileleni mlima Kilimanjaro. Hizo ndo challenge za kiume. Challenge za kiume tunakuweka hapa na simba afu unakimbizana.
Mm.
Hizo ndo challenge za kiume.
Eh.
Bana.
Unakimbizana na simba. Hizo ndo challenge za unataka challenge zinazo kufa mwanaume ndo hizo.
Kwa zile wanazocheza mtandaoni zile ni za wanawake zile.
Hayo mambo kwa ajili ya kike, kwa ajili ya wanawake. Au kama uwezi hiyo, nenda hata hifadhi ya wanyamapori.
Mm. Mm.
Wakufungie kwenye kibanda kimoja na chui, mfanye challenge mle ndani.
Mm.
Hizo ndo challenge za kiume. Sio mwanaume anafanya eti mambo ya ajabu haya.
Ehe. Una kama unaipatia dokta.
Hiyo
Kwa mbali.
Hiyo inaenda kudogosha kisaikolojia.
Eh.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi kuna baadhi ya mambo wanaume wanafanya ambao kwa kawaida mwanaume hatakiwi kufanya.
Mm.
Kwa mfano, mwanaume hutakiwi kulia mbele ya mkeo au mbele ya familia yako.
Mm. Oh, yeah.
Kwa sababu wanaamini wewe ndio mlinzi.
Mm.
Ndio.
Sasa kama wewe ndio mlinzi alafu unalialia inakuwaje sasa?
Hapo kweli.
Ndo wale wanaume kutana, mwanaume usiku analala ukutani alafu mke wake analala huko. Akisikia kai, mke wangu angalia ni nini? Kati ya madhara ni hayo hizi challenges.
Challenge za mitandaoni hizo.
Au mwanaume hataki kusema siwezi. Sio mwanaume kwa sababu una hela, mkeo anakuomba, anasema mume wangu na ya kula kuku, namuuliza, kwani wewe mwewe?
Mm. Mm.
Mwanaume usiseme siwezi. Hata kama ukiomba kitu alafu una, mwambie nitafanya. Kikubwa tu ukipata fedha huko mbele timiza. Lakini mwanaume kufanya challenge hizi, hiki kitu hakijakaa sawa kwa
Si ndio?
Cha tano.
mwanaume.
Ambao hatuna mustachi kama hivyo tuko salama.
Ah, mustachi kiafya.
Kama yake hiyo, tuko salama, hatuna tatizo.
Sasa hii sio kila mtu anayo. Kwa hiyo kama hauna, pambana na hali yako.
Cha tano.
Yes. Sasa kitu kwenye vitu ambavyo nilikuwa nataja mfululizo ambavyo unatakiwa uvifanye au vitakusaidia uweze kuepuka haya matatizo au magonjwa. Unajua kwenye swala la magonjwa, kitu ambacho watu woga hawaelewi. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako mwenyewe. Yaani unaamua mwenyewe uumwe au usiumwe.
Ndio.
Ndio maana woga anasema chakula kipakuliwe kwenye majani ya migomba kwa sababu sahani za plastiki zinasababisha mvurugiko wa homoni. Yaani ukitaka kula chakula ukipakue kwenye majani ya migomba, sio kwenye sahani za plastiki.
Kwa watoto tunachukua majani tunakuwa tunalia misosi.
Unapakua pale. Kwa sababu kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Mimi wiki iliyopita hapa nilienda Kariakoo mida mchana mchana hivi. Nikaa nachunguza utaratibu wanaotumia watu wa Kariakoo kwenye kula chakula.
Ndio.
Nikagundua asilimia 79.52 ya watu wa Kariakoo chakula chao wananunua kwa mantilia au mamalishe ambao wanapika yale maeneo.
Mm.
Sasa karibia mantilia wote kile chakula wanaweka kwenye makontena ya plastiki. Kitu ambacho ni hatari zaidi kwa sababu kitu chochote cha plastiki hutakiwi kukipasha au kukiwekea kitu cha moto.
Yeah.
Kwa sababu hivi vitu kama vimetengenezwa na kemikali mbalimbali sana. Ukipasha kitu cha plastiki au kuweka kitu cha moto, zile kemikali zinayeyuka zinaingia kwenye kile chakula. Ukila kula zile kemikali na sio hizi chupa za plastiki peke yake, lakini pia hata vinywaji ambavyo vinatengenezwa kwenye chupa za plastiki havitakiwi kupata jua kabisa. Havitakiwi kuwekwa juani kabisa. Kwa sababu maji, soda, juisi, vitu vyote hivi vya plastiki visikae kwenye jua. Kwa sababu vikiwekwa kwenye jua, kemikali mbalimbali ambazo zinatumika kutengeneza hiyo vitu, kwa mfano fedha na kadhalika, zinaingia kwenye yale maji.
Ndio.
Ukinywa kusababishia mvurugiko wa homoni, inasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Kama Sepenga anavyochapia mambo yake mle hayuko salama.
Ah, ila hii sio plastiki.
Sasa hiyo afadhali.
Hii ina material tofauti ndani huko.
Yes, kabisa ni bora zaidi. Kwa sababu hizi chupa za plastiki, ukitumia chupa ya plastiki kama imepigwa na jua au imepata joto, inaenda kutoa kemikali ambazo kemikali hizo inaenda kusababisha matatizo ya figo, matatizo ya ini, upungufu wa nguvu za kiume, mwanaume kukosa hisia, mwisho wa siku unabaki kama mwanaume wa kuchora kwa sababu ya matumizi ya hizi plastiki.
Mm. Mm. Mm.
Bila
Si ndio?
Eba Riche, hapa hapo kati tunapoendelea kidogo tumetamani tujue elimu kidogo ya dokta.
kufuata utaratibu.
Ujue anavyochambua hivi vitu.
Na mbobezi.
Kuna bwana yupo ana elimu gani?
Ndio.
Na katika mambo haya ya science.
Mimi ni mwanasayansi.
Mm.
Mimi ni mwanasayansi.
Haina level kwamba mimi na hii na hii na hii na hii.
Yaani kama unavyomuona Elon Musk, na mimi niseme ni mimi ndo Elon Musk wa Tanzania au Afrika.
Mm. Ah.
Yaani sisi wanasayansi kazi yetu nini duniani?
Mm.
Sisi ni waumbaji. Yaani pale alipoumba Mungu akaishia, sisi tunaumba kuanzia hapo kwenda mbele.
Mm. Okay.
Utanielewa vizuri. Yaani alipoumba Mungu akaishia, sisi tunaanza kuumba kuanzia hapo kwenda mbele. Kwa mfano, Mungu kaumba dunia, si ndio?
Ndio.
Lakini vitu vyote hivi vimeumbwa na wanadamu. Yaani hizi simu, ndege, magari, treni, hivi vitu wameumba nini? Wanasayansi. Kwa hiyo anapoishia Mungu sisi ndio tunapoendelea.
Okay.
Kwa hiyo yani kila siku sisi tunawaza kuumba. Ndio maana kitu nataka nikiseme lakini niona hapana.
Mm. Ah, basi baki nacho, baki nacho.
Tumalize sasa wakati huo Taa Boy. Bwana Taa huyu hapa tuko na Kontawa.
Mm.
Njoo kwanza Kontawa. Njoo Kontawa. Kontawa bwana amevaa haya mavazi tumesema yanaruhusiwa haya.
Hii kiafya nzuri sana hii.
Na viatu vikiwa vizito kama hivyo tutatuambia kishaka katika tuambie.
Bwana unarukia kwa juu hapa hivi.
Naam. Oh yeah.
Mavazi yao umesema yanaruhusiwa. Tumalize na cha sita, afu wakati huo tuongee na Tawa kabisa.
Okay, sawa sawa.
Cha sita ni nini?
Jambo la sita ambalo unatakiwa uwe nalo makini ili uweze kuwa na afya njema kama nilivyosema, kwa sababu kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
Inawezekana eh.
Yaani unaamua mwenyewe uumwe au usiumwe.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba mwili wako wewe hauna mahali popote pale ambako utaenda kuokota malighafi ili ujijenge.
Sure. Kweli.
Bali unategemea ule ndipo utumie ile malighafi ambayo umekula ili uweze kujijenga.
Sure.
Unaona maneno haya? Au ukaishi nalo mwanadamu ili uwe na afya njema na uweze kuepuka haya magonjwa.
Ndio.
Kuleni mishikaki ya dagaa kwa sababu nyama na chumvi vinaharibu figo.
Mishikaki.
Mishikaki ya dagaa tunatoa wapi?
Kwa sababu yani ukila mishikaki ya dagaa ni bora zaidi kuliko mishikaki ya nyama. Kwa nini? Unajua bidhaa zote hizi ambazo protini za wanyama hizi, mwili wa mwanadamu huwa una uwezo mkubwa kuweza kuzimeng'enya au kuzisaga hizi bidhaa za wanyama. Na ndio maana kwenye maziwa hapa, kwa sema protini hapa ni kama nyama au kama maziwa. Maana kwenye maziwa hapa ni vyema zaidi kwa maziwa ya nazi. Maziwa ya nazi mwili wa mwanadamu una uwezo mkubwa kuweza kuyameng'enya zaidi. Unajua mwanadamu, wewe ulipokuwa mdogo, mwili wako ulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumeng'enya maziwa kuliko sasa hivi. Yaani kadri unavyozidi kuwa mtu mzima, ndivyo mwili wako unazidi kushindwa kumeng'enya maziwa. Kadri unavyozidi kukua.
Sasa maziwa nazi tena si tu ile.
Sasa maziwa ya nazi yale, vitu vyote ambavyo vimetokana na mimea, mwili wako una ufanisi mkubwa sana kuweza kuvitumia. Vitu vyote ambavyo vimetokana na mimea. Kwa sababu mwanadamu ili awe na afya njema, lazima ule vyakula aina tatu au nne. Jambo la kwanza, lazima ule vyakula ambavyo vinatokana na mimea. Kwa sababu Mungu tunafahamu ambao tunaamini katika maandiko kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kutoka katika udongo. Kwa hiyo hata wewe kula vyakula ambavyo vinatoka katika udongo vinakusaidia kujenga afya yako, kwa sababu kama vinarudi nyumbani sasa.
Si ndio? Kama unarudi nyumbani.
Lakini chakula aina ya pili ambacho unatakiwa ule ili uwe na afya njema, ambavyo vina maji mengi kwa asili.
Ndio.
Kwa sababu mwili wa mwanadamu asilimia zaidi ya 70 ni maji. Asilimia 94 ya damu yako ni maji. Asilimia 85 ya ubongo wako ni maji. Kwa hiyo ubora wa damu yako inategemea kiwango cha maji unachokunywa. Ndio maana kati ya matatizo ambayo yanawasumbua watu sasa hivi ya figo, watu kutokunywa maji. Kwa sababu figo ndani ya mwili wako kazi yake ni nini? Ni kuhakikisha kila kitu kipo katika uwiano sawa ndani ya mwili wako. Yaani chumvi ikizidi inaondoa. Sukari ikizidi inaondoa.
Inasafisha.
Sasa katika kufanya hiyo kazi, figo gani inatumia maji? Sasa kama hunywi maji ya kutosha, maana figo ikitaka iondoe inakosa cha kutumia kuondolea.
Da.
Ndio pale vitu vinakuwa vinakwama kwenye figo, mwisho wa siku figo zako zinaharibika.
Si ndio?
Lakini pia mambo mengine ambayo yanaharibu figo, matumizi ya dawa za kutuliza maumivu bila kufuata utaratibu. Lakini pia kama una uzito mkubwa, bahati nzuri msiona mtu mnene mnene wa ajabu ajabu, nyote angarau angarau. Lakini pia jambo lingine ambalo linasababisha matatizo ya figo, kukaa na kiu kwa muda mrefu, kutokunywa maji ya kutosha, kukaa na kiu kwa muda mrefu.
Kufanyaje? Kukaa na kiu.
Pia inaweza kuleta matatizo ya figo, uzito mkubwa, au kama una shida ya pressure au kisukari na ufuate maelekezo ambayo unapewa na wataalamu wa afya.
Si ndio? Hapo hapo dokta, Tao unamsikiza kwa makini sana daktari.
Naam.
Una swali?
Mimi hapa si swali, nimekuja tu kwenye kipindi.
Labda una swala la kitabibu.
Swali la kitabibu.
Au siku ambayo ishakupitiaga pitiaga clip yake moja akasema na huyu mbona kama muongo nini? Au ni huyu hapa live sasa mkubwa wa kazi.
Bwana, wakati huo Motra pia inabidi usogee hapa.
Tumemdondosha. Acha bwana.
Bwana, watu wa hip hop kuna lolote ambao la kitabibu inabidi walipate?
Ngoja kwanza. Tutakuuliza kitu mkubwa. Bwana leo daktari hapo anachambua.
Bana kwa hapa hivi.
Kaa na daktari karibu hapo. Na daktari leo ana vipimo.
Watu wa hip hop, watu wa kufoka foka.
Naam.
Wanatumia energy sana, wanatumia akili nyingi sana. Kuna lolote kitabibu unaweza kuwashauri?
Acha kutuambia tunafoka wewe. Kwamba sisi tunafoka.
Asimziko kufoka foka.
Au sio?
Msikize daktari kiutabibu.
Mimi hapa kitu ambacho naweza nikasema, kwanza nimefurahi sana kukutana na jamaa leo. Daktari hapa, nimekuwa nikiwa kama shabiki yake kwa muda mrefu na nikiwa natazama clip zake.
Ndio.
Watu wengi wanakuwa pengine wanashindwa kumuelewa direct kutokana kuna muda kama anatumia njia za utani kuwasilisha mambo, lakini ukiwa na akili timamu vizuri unaweza kuelewa kwamba ukiachana vile vichwa vya habari, ushanielewa vizuri, anayoongea yana uzito wa ukweli ndani yake.
Anayoongea huyo.
Kwa sababu unachokielewa ni kitu kimoja, nchi ina mamlaka za afya nyingi na ina wizara za afya, si ndio? Kwa maana kwamba angekuwa anaongea vitu ambavyo wizara ya afya inaona kabisa una upotoshaji, hadi leo asingekuwa bado anafanya hizi mambo za media tour.
Kweli wangemng'oa.
Wangemngoa, wangesema kwamba huyu ni mpotoshaji.
Bana, sasa tunaenda zetu break sasa hivi. Dokta, tumeishia kwenye namba 6. Nadhani sasa tutatenga muda vizuri. Tuwe tunapiga 6 6 kila wiki. Kwa nadhani ijayo tena tutakuhitaji. Sasa hivi washikaji zangu. Taa huyu hapa, Motra the Future huyu hapa, tuko nao washikaji zangu.
No. Come on.
Tulie zako hapo, tunaenda break dakika 0, then tuna join na washikaji zetu kandeo kwa Kiss Condom.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa hivi break dakika 0, then tunarudi kwa ajili ya vitu vizuri.
Oh my God. Oh my God.
Tulia zako hapo, endelea kufuatilia Friday Night Live.